Aha, karibu.
Haleluya.
Amen.
Naomba nishike mwenyewe.
Mpe ashike.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Mahali hapa kuna nguvu.
Amen.
Mahali hapa yupo Mungu. Mahali hapa Yesu anatenda. Oh.
Nina. Nina.
Haleluya.
Amen.
Asante Yesu. Ni machozi ya furaha jamani.
Amen.
Ah.
Mpe mic ashike mwenyewe.
Haleluya.
Amen.
Jina langu ninaitwa Esther Michael.
Ndiyo Esther Michael.
Natokea kule Kitonga.
Ndiyo.
Mimi ni yule aliyeitwa mgumba siyezaa miaka 11.
Miaka 11. Piga Yesu makofi ya shangwe. Yeye ndiye yule anaitwa mgumba asiyezaa miaka 11. Haya, Mbagala Kuu, piga makofi ya shangwe kwa Yesu. Na wakaribisha majirani, watu wanaosikia. Unaenda kunywesha madawa kienyeji tu, uzai. Njoo kwa Yesu bure, Yesu yuko hapa. Dada huyu aliitwa mgumba. Miaka mingapi? 11 hajapata mtoto. Tumsikilize. Aha.
Niliitwa kila majina.
Aliitwa kila majina.
Lakini Mungu wa supernatural power ni Mungu anayetenda.
Ndiyo. Amina.
Mahali hapa kwenye huduma hii na miaka 3.
Ndiyo mwanangu.
Nilikuja mara ya kwanza kabisa nikafunguliwa nikatoa nyama. Ndio maana baba kanikumbuka.
Nakukumbuka. Alifunguliwa akatoa nyama.
Sikukata tamaa wala kuchoka. Kila jambo unalolitaka kwa Mungu lazima utie bidii.
Amen.
Lazima utie nguvu.
Amen.
Nilikuwa natoka Kitonga na kuja mahali hapa kwenye huduma, nikisikia kuna maombi nakaa kambi wiki.
Ni kweli.
Mungu ametenda, amenijibu, amenipa mtoto wa kiume.
Ameniokoa, ameniokoa, ameniokoa. Oh, ameniokoa. Oh, ameniokoa Yesu. Oh, nani Emmanuel. Oh, nani Emmanuel. Oh, amenipara. Oh, amenipara. Oh, nani eh, nani eh, amen. Oh, nitamchezea yeye. Oh, ninamchezea yeye. Oh, ninamchezea leo. Ah, nani yeye? Ah, nani yeye? Oh, amempa mtoto. Oh, amempa mtoto. Oh, amempa mtoto. Oh, amempa mtoto. Ah, nani Emmanuel? Eh, nani
Haleluya.
Amen. Ndio.
Najua watu wengine hamwezi kuamini, lakini ushahidi upo.
Ndio.
Yupo wifi yangu anaitwa Judith Mtoi.
Ndio.
Ananifahamu vizuri.
Yuko wapi Judith?
Huyu hapa.
Njoo wifi yake hapo. Aha.
Ananifahamu vizuri.
Ndio.
Amenifahamu vizuri. Nilikuwa natukanwa na nyanyasika kwa upande wa mwanaume. Anajua. Lakini leo Mungu ametenda. Ninayo kila sababu ya kumtukuza Mungu wa madhabahu hii.
Amen.
Nikimsikia mtu anamsema vibaya baba Jeremia najisikia huzuni.
Amen.
Hata mama nilimwambia kule Kitonga nilikotokea zamani, aliposikia nimepata mtoto wakataka nije niende kwao ili wakapate ushuhuda. Nikamwambia mtoto huyu nimempata Mbagala Kuu kwa Prophet Jeremia.
Ah.
Mjukuu ni mbariki. Jina lake nani?
Jina lake anaitwa Elijah.
Elijah. Elijah, nakubariki katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Elijah, ukue katika kimo cha Kristo, uwe na afya njema, uwe na uzima. Elijah, wewe ukabarikiwe mjini na mashambani, ukamtumikie Mungu. Kwa miaka 11 mama yako alikuwa anateseka, anatukanwa, lakini mbingu na nchi zimefungua majibu ya mama yako. Yesu Kristo amefungua majibu ya mama yako. Na leo Elijah uko kwenye mikono hii ya mpako mafuta na kutangazia afya na uzima, udumu, ukue katika kimo cha Kristo, uwe na afya njema siku zote za maisha yako, na adui zako waaibike mbele yako. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuzingira kwa wigo wa damu ya Yesu, na kuzingira kwa moto wa Roho Mtakatifu. Mungu Baba akulinde, Mungu Baba akutetee. Wewe uwe mlango wa kuleta wengine katika jina la Yesu. Amen. Asante sana. Asante sana. Asante.
Madhabahu inayojibu, madhabahu inayotenda Mungu. Ukatende tena na tena, ukawashangaza maadui zangu. Ninakushukuru Mungu. Asante Baba. Asante Yesu.
Amina Mama Elia. Elisha, Elisha, Elia. Elijah. Miaka 11 akitukanwa.